Kufahamu nguvu ya kufunga na kuomba unapoanza mwezi. Understanding the power of prayer and fasting as you begin a month. Naomba tufahamu kwamba mwezi sio siku moja wala sio siku mbili. Mwezi sio jambo tu la kimwili, bali ni jambo la kiroho. Mwezi sio kitu cha mchezo. Mwezi ni jambo la kiroho. Na ndio maana kila mara tunapoanza mwezi, tunapaswa kuanza mwezi kwa mfungo. Tunapaswa kuanza mwezi kwa gia ya juu. Unavyouchukulia mwezi ndivyo itakavyoamua matokeo katika mwezi husika. Na maisha ya mwanadamu yapo katika siku, yapo katika wiki, yapo katika mwezi, yapo katika mwaka. Maisha yaliyoharibiwa manake siku iliyoharibiwa, na siku iliyoharibiwa ni maisha yaliyoharibiwa. Na ndio maana tumekuja kuanza mwezi huu na tumeanza mwezi huu kwa kufunga. Now, nataka tuone kuna nguvu gani ya kufunga na kuomba. Naomba tufahamu jana la kufunga na kuomba ni moja ya nidhamu ya kila Mkristo anayetamani kuinuliwa na kutofautishwa na Mungu. It's one of the discipline a Christian must have. Kama kweli anatamani kwa watofauti na wengine, kufunga ni lazima. Kufunga ni muhimu. Maombi ya kufunga na kuomba ni nguvu inayomwinua Mkristo na kumtofautisha mahali popote. Kuna tofauti ya waziwazi kati ya Mkristo anayefunga na Mkristo asiyofunga. Maandiko yanasema japokuwa utu wetu wa nje unaharibika, lakini utu wetu wa ndani unaimarika, unajengwa, unafanywa upya, unaimarishwa. Kufunga ni tendo la kiroho linaloimarisha utu wetu wa ndani ambao hatimaye unaathiri utu wetu wa nje. Kitabu cha Wakorintho wa pili 4:16 anasema kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. So kumbe tunachakaa haina maana kwamba tunalegea. Kwamba mtu amepungua haina maana kwamba ni dhaifu. Maandiko yanatuambia tunapofunga kuna nguvu ya kutofautishwa inaachiliwa maishani mwetu. Kuna nguvu ya kuinuliwa inaachiliwa maishani mwetu. Angalia kitabu cha Wapetro wa kwanza 5 mstari wa 6. Kufunga na kuomba sio adhabu. Kufunga na kuomba ni ishara ya kujinyenyekeza mbele za Bwana. Kufunga ni kujinyenyekeza mbele za Bwana. Na huko kujinyenyekeza ndiko kunakoamsha nguvu ya kuinuliwa. Anasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze, ili awainue kwa wakati wake, ili awakweze. Kufunga na kuomba ni namna ya kujishusha, namna ya kujinyenyekeza, namna ya kujitiisha. Tunapofunga tunanyenyekesha maisha yetu ili kwamba tupate kuinuka kutoka ndani. Fasting humbles our bodies to strengthen our spirits. Ndio maana Mkristo asiyofunga hana nguvu za kweli. Anaweza kuonekana yuko na ujasiri sana nje, lakini ndani hana uwezo. Kufunga kuna kutengeneza uwezo wa ndani wa kuinuka.
Sikiliza my friend, kwenye maisha haya hatupambani na nguvu za kibinadamu. Tunapambana na nguvu zinazopigana na uchumi wetu. Tunapambana na nguvu inayoshikilia biashara zetu. Tunapambana na nguvu inayoshikilia akili zetu. Asema japokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu vina nguvu katika Bwana hata kuangusha ngome. Asema tukiangusha kila wazo na tukiteka nyara kila mawazo yanayojiinua dhidi ya elimu ya Kristo. Na ndio maana unashangaa tumefika tarehe 1 ya mwezi mpya, yaani unajisikia kuumwaumwa tu, unajisikia udhaifu dhaifu tu. No, hilo ni wazo linakuwa suggested, linapendekezwa kwenye akili yako. Na tunapofunga ndipo tunapopata uwezo wa kutiisha kila wazo, wa kutiisha kila elimu, wa kutiisha kila uweza na nguvu. Mungu amenituma jioni leo kukutangazia kwamba mwezi huu kwa nguvu unayopata kwenye madhabahu utatiisha kila mamlaka, utatiisha kila udhaifu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko yanasema kwamba tunapojitiisha mbele za Bwana, anasema anatuinua kwa wakati wake. Kwenye Filipi sura ya 3 mstari wa 12 na mpaka 14 anasema kwamba si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, bali na kaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Angalia mstari wa 13, angalia 13, asema ndugu zangu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Mstari wa 14, look at it. Asema na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Na kaza mwendo. Sikiliza my friend, it is very impossible kung'ang'ania, kubaki kwenye njia katika kumtafuta Mungu bila mifungo. Paulo anasema kwamba sijidhani kwamba nimefika, lakini nakaza mwendo. Anakazaje mwendo? Anasema kwa kufunga mara kwa mara, kwa njaa na kiu, kwa uchi. Anasema with fasting often, kwa kufunga mara kwa mara. Manake ni kwamba Paulo alikuwa anajiimarisha kwenye mifungo. Sikiliza my friend, ukiacha kufungwa unakuwa weak, unakuwa ni mtu ambaye umekuwa dhaifu. Kufunga kunaondoa udhaifu, kutofunga kuna kufanya uwe dhaifu. Pokea neema ya kufunga kuanzia leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Na sikiliza hili my friend, maombi ya kufunga na kuomba yanazalisha baraka katika ulimwengu wa roho. Yanazalisha baraka. Tunapofunga kuna baraka zinazaliwa kwenye mwezi. Kuna baraka zinazaliwa. Kwenye kitabu cha Mithali 10:22 asema ni baraka ya Bwana inatajirisha wala haichangamanishwi na huzuni. Baraka ya Bwana. So kinachotajirisha ni baraka, na baraka ni uwezo, ni nguvu. Baraka ni mamlaka. Baraka ni nguvu ile ambayo inakuja kukufanya kwamba wote umefanya kazi sawa, lakini unawapita wengine. Yaani kwamba unachofanya na wao wanafanya, lakini wewe unakuwa na tofauti na wengine. Baraka ndiyo inayotofautisha. Baraka ndiyo inayotakatisha. Baraka ndiyo inayokufanya uwe na uwezo zaidi kuliko watu wengine. Maandiko yanasema na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno na akaenda mbele ya Ahab. Ahab alisafiri kwa msafara wa rais. Eliya alitembea kwa miguu, lakini kwa sababu baraka ya Bwana ilikuwa juu ya Eliya, maandiko yanatuambia Akapiga mwendo akampita Eliya. Sikiliza, ukiwa na baraka juu yako umepata nguvu ya kupita. Ukiwa na baraka juu yako umepata uwezo wa kuwapita wengine. My friend, ulichokosa hata sio uwezo, ulichokosa hata sio bidii, ulichokosa hata sio ujuzi, yamkini ulichokosa ni baraka. Na hata labda kama baraka unayo hujajua namna ya kuichochea. Mfungo unachochea baraka. Baraka inaanza kuwa hai. Baraka inaanza kuwa na nguvu ya kuzalisha matokeo maishani. Baraka ya Mungu ikiwa juu ya mtumwa, huyo mtumwa atakuwa mtwana. Baraka ya Mungu ikiwa juu ya mfungwa, huyo mfungwa atafunguliwa. Baraka ya Mungu ikiwa juu ya fukara, maandiko yanatuambia asema muinua maskini kutoka jaani na kumketisha pamoja na wakuu. Nini kinachoinua? Ni baraka za Bwana. Na mfungo unachochea hizo baraka. Sema kwa mamlaka jina la Yesu, mwezi wa 9 nikaone baraka ya Bwana. Sema tena, nikaone baraka ya Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Now, hatufungi ili kufanya diet, hapana. Tunafunga ili kuomba. Tunafunga na kuomba ili kuzalisha ndani yetu nguvu itakayozalisha baraka ndani, nguvu itakayoamsha baraka. Tunafunga ili kuzalisha nguvu itakayoamsha baraka ndani. Kwa nini? Kwa sababu tayari tukishabarikiwa. Hatufungi ili tubarikiwe, no. Tunafunga ili kuamsha baraka zilizolala ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ziko baraka ndani. Kwenye kitabu cha Yoeli 3 mstari wa 9 na mstari wa 10 anasema kwamba tangazeni haya kati ya mataifa na waamsheni mashujaa. Anasema kwamba tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa. So kumbe kulikuwa na mashujaa, lakini wamefanyaje? Wamelala. So inawezekana kabisa kwamba ukawa na baraka na ukafa maskini. Yes. Baraka ambayo iko ndani ya Mkristo asiyoomba, ndani ya mtu asiyoomba, ilikuwa ni baraka ghafi. Maombi yanachakata baraka. Maombi, prayer activates the blessing. Maombi yanachachusha, yanachakata baraka. Sikiliza, huku ndani kulikuwa na mashujaa, lakini walipoanza kutangaza, walipoanza kuhubiri, walipoanza kuzungumza, maandiko yanatuambia mashujaa wakaanza kuamka. Nimekuja kuongea na mashujaa usiku wa leo watakaoamka mwezi wa 9 na kuchukua vita katika jina la Yesu. Mtu ambaye ni shujaa sema amen. Pigia Bwana makofi mengi ya shangwe, naomba tukae. Now tunapofunga hatufungi ili tukonde, tunafunga ili kuamsha nguvu ya baraka iliyoko ndani yetu. Kwenye kitabu cha Isaya 40 mstari wa 31 maandiko yanasema kwamba anasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio. Yaani awali ulikuwa huwezi kukimbia, lakini wakati kwenye biashara umeanza kupiga mbio, wakati huu kwenye huduma umeanza kupiga mbio. Anasema watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa nini? Kuna uwezo umeamshwa ndani yao, uwezo wa kutochoka, uwezo wa kutozimia, kufunga na kuomba. Kuna amsha nguvu ambayo inamfanya mwanadamu wa kawaida asiwe wa kawaida, inamfanya mwanadamu aliyezoeleka aanze kuwabadilikia watu. Wakasema, je, huyu sio Yesu mwana wa Yusufu seremala ambaye watu wote tunamjua hapa? Nini kimetokea kwake? No, kilichotokea kwa huyu mtu, ameenda mlimani kufunga. Sikiliza, unapofunga kuna mambo yanatokea, kuna vitu vinazaliwa, kuna ujasiri unaamka, Kuna neema inachochewa, kuna baraka inachochewa. Mwezi wa 9 baraka ikachochewe kwako, neema ikaamke kwako katika jina kuu la Yesu Kristo. No, kufunga au na kuomba ni nini? What is prayer and fasting? Bwana sasa nao kufunga na kuomba. Nao taanza kuonyesha kufunga ni nini na kuomba ni nini, maombi ni nini. Na kufunga ni tendo la kiroho la kujinyima chakula na raha zingine kwa ajili ya Bwana. Kufunga ni tendo la kiroho la kujinyima chakula na raha zingine kwa ajili ya Bwana. That is fasting. Kufunga ni kujinyima, ni kitendo cha rohoni cha kujinyima kwa ajili ya Bwana. That means you are doing that because of the Lord. Nafanya kwa sababu ya Bwana. Unaacha kula kwa sababu ya Mungu wako. Lengo sio kumuonga Mungu, hapana. Lengo ni ili upate muda kwa ajili ya Bwana. So ni dhabihu. Kufunga ni dhabihu ambayo mtu anaitoa kwa ajili ya Mungu wake. Kufunga ni dhabihu ya kiroho ambayo mtu anaitoa kwa ajili ya Mungu wake. Now, namba mbili, kufunga ni kuuzila mwili au ita kufunga ni tendo la kujizira, ni tendo la kujiacha huku mwilini na kushughulikia rohoni. Why? Kwa nini rohoni? Kwa sababu mambo mengi yanazaliwa rohoni. Anasema ulinde moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokazo chemichemi za uzima. So mambo mengi yanatokea rohoni. Anapozungumzia moyo, anazungumzia huu moyo wa kibiolojia una pump damu, no. Anapozungumzia roho, moyo anazungumzia roho yako. Keep your spirit. Keep your spirit. Keep your spirit. Tunza roho yako kuliko vyote vilindavyo. Tunza maisha yako rohoni. Yatunze, yani uwe makini sana maisha rohoni kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu huko ndani ndiko kunakotokea chemichemi za maisha yote. So mafanikio kwenye biashara chanzo chake ni rohoni. Mafanikio kwenye kazi chanzo chake ni rohoni. Mafanikio kwenye ndoa chanzo chake ni rohoni. Mafanikio kwenye elimu chanzo chake ni rohoni. Na ndio maana maandiko yanatuambia, anasema kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana mstari wa 3, mstari wa 2 na wa 3, maandiko yanatuambia, anasema mpenzi, natamani juu ya mambo yote, mambo yote, ufanikiwe katika mambo yote. Anasema na uwe na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana roho yako ikifanikiwa, utafanikiwa katika mambo yote. Na kufunga ni kitendo cha kuifanikisha roho, ni kitendo cha kuifurahisha roho, ili kwamba nianze kufanikiwa toka rohoni kwenda nje. Sababu ukifanikiwa rohoni umefanikiwa kila mahali. Hakuna kitakachokusukuma, hakuna kitakachokuangusha. Ndiyo ilikuwa siri ya Ayubu. Ayubu alifanikiwa rohoni. Na ndio maana alipoambiwa ya kwamba watoto wako wamekufa, mifugo imekufa, alisema Bwana alitwaa, Bwana ametwaa, jina lake litukuze. Maandiko yanasema Ayubu akainama akasujudu. Kwa nini? Ndani yake alifanikiwa.
So kufunga ni kitendo cha kuifanikisha roho yako. Na kuomba ni nini? Kuomba ni mawasiliano ya kiroho. Mawasiliano ya kiroho kati ya Mungu anayeonekana na mwanadamu. Mungu asiyeonekana na mwanadamu anayeonekana. Ni mawasiliano kati ya Mungu asiyeonekana na mwanadamu anayeonekana. So maombi sio tu kupiga kelele, maombi ni communication. Na ndio maana unapofanya mawasiliano lazima uwe na maksudi. You must be intentional. Maombi yanahusu umakusudi wa jambo. Unakusudia jambo fulani. Yaani unajua unachokitaka, unataja unachokitaka, unadai unachokitaka na unachukua unachokitaka. Prayer is all about kutaja, kudai na kuchukua. Maanake unataja unachokijua, unadai kwenye maombi na unachukua kwa imani. So tunapozungumzia maombi, tunazungumzia ni mawasiliano yanayoimarisha mahusiano kati yako na Mungu. Na unapoomba mambo kadhaa yanatokea. Kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 8 asema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. So kwenye maombi tunapata, tunaona na tunafunguliwa. In prayers we get. Sikiliza my friend, sio kila atafutaye huona, sio kila aombaye upewa. Lakini kwenye maombi ndiyo madhabahu ya kupata tunachokihitaji. Chochote unachokitaka usipokiomba huwezi ukakipata. Chochote unachokitamani, sikiliza my friend, katika ulimwengu wa roho vitu vinapatikana kupitia maombi. Vitu vinapatikana kupitia maombi. Asema ombeni nanyi mtapewa. Kuna vitu umekuwa ukivitamani. So hivyo unavyovitamani anza kuviomba. Watu wengi hawaombi wanachokitamani, wamebaki kumlaumu Mungu kwenye kila jambo. Maandiko yanasema tafuta na utaona. Uko Dodoma, kuna kitu fulani unakitafuta, kuna jambo fulani unataka kuliona, na kwenye maombi tunatafuta, lakini kwenye maombi tunabisha. Katika ulimwengu wa roho iko milango, milango ya kila kitu. Kuna milango ya ndoa, milango ya biashara, milango ya mitaa, milango ya miji, milango ya ofisi. Kwenye kila eneo kuna kitu kinaitwa lango. Hata kwenye ofisi yenu kuna mtu fulani ni lango la hiyo ofisi, ni lango la hiyo ofisi. Usipojua namna kudili naye utapata tabu kwenye ofisi. Ukiudharau mlango wa kuingia nyumbani kwenu, utakwambia kwamba wenyewe ni mlango. Mlango lazima ujue namna kuhusiana nao, vinginevyo nyumba ni ya kwako na utaingia. Paulo anasema milango mizuri na ya kufaa mno nimefunguliwa, lakini kwa sababu sikujua namna ya kuhusiana na milango, asema kuna wengi wanaonipinga kwenye milango. Kuna vingi vinanizuia, nataka kuingia, milango inanizuia. Nataka kuingia, milango inanizuia. Na kuna namna you are dealing with doors, with gates. Kuna namna unahusiana na malango. Malango hatuhusiani nayo tu kirafiki, malango tunahusiana nayo kiamri. Na ndio maana unaweza kuwa na mlango mkubwa lakini una kafunguo kadogo. Ufunguo ni amri na mamlaka. You just go na unaingiza tu, afu unafungua li mlango lote nafunguka. Sikiliza, as small as prayer is, it is a key to doors. Asema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. So kuna namna tunahusiana na malango ya mwezi. Kuna namna tunazungumza na malango ya mwezi. Malango ya mwezi Hatuyabembelezi. Malango ya mwezi tunayagonga na tunayagonga kwenye maombi. Malango ya mwezi tunayaamrisha na tunayaamrisha kwenye maombi. Malango ya mwezi tunayaagiza na kuyashurutisha, tunayashurutisha kwenye maombi. Maandiko yanatuambia, asema inueni vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Asema ni nani aliye mfalme wa utukufu? Asema Bwana ndilo jina lake. Inueni malango enyi wakuu, ili mfalme apate kuingia. Malango hatuyabembelezi, malango tunayaamrisha. Mwezi wa 9, kila mlango wa biashara ukafunguke kwa jina la Yesu. Kila mlango wako wa fedha ukafunguke katika jina la Yesu. Ninatamka na natangaza siku ya leo, yeyote aliyokufungia nje, chochote kilichokufungia nje, funguka kuanzia leo in the name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe tafadhali. Asema inueni malango yenu, vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Anasema mstari wa 9, wa 8 tafadhali. Anasema ni nani mfalme wa utukufu? Ni Bwana. Anasema ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Mstari wa 9, angalia. Bwana Yesu asifiwe. Verse 9. Anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, enyi malango, naam inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Maana yake ni kwamba wasipoinua mfalme haingii. Sawa? So mwezi huu tunafunga ili kuamrisha malango yapate kufunguka. Tumekuja kuamrisha vitu vipate kupatikana. Tumekuja kuamrisha vitu tunavyovitamani tuweze kupewa. Watu wenye mali zetu watatupatia. Maana akasema ombeni nanyi mtapewa. Haya ya. Maana ni kwamba mtu anayeomba amepata uwezo wa kupokea. Ombeni nanyi mtapewa. Mwezi wa 9 ninafungulia viuno vya wafalme wawe radhi kutoa vitu kwenu kwa jina la Yesu. Asema maana siku zinakuja ambapo watu watakuwa na hiari, watakuwa radhi kutoa vitu vyao kwa sababu ya nguvu zenu. Haya ya. Tunapoomba tunapata nguvu ya kupokea, lakini tunapoomba tunapata nguvu ya kuona. Haya,